Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria imewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya ongezeko la maji ndani ya Ziwa Victoria, ambapo ongezeko hilo linaelezwa kuvunja rekodi kwa usawa mkubwa kuwahi kufikiwa kwa kipindi cha zaidi ya miaka 50, ambapo inasoma wingi wa maji 1134.86 wastani wa kina usawa wa bahari. Akitoa taarifa ya ongezeko hilo la maji, mkuu wa kitengo cha mawasiliano Bodi ya Maji Bonde la Ziwa Victoria Mhandisi Gerard Itimbula amesema ongezeko hilo limevunja rekodi ya mwaka 2020 ambayo ilikuwa wastani wa kina kutoka usawa wa bahari 1134.84. Aidha, Mhandisi Itimbula amewataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya ongezeko hilo la maji.
Takwimu zinaonyesha kuna ongezeko kubwa sana la maji katika vyanzo vyetu. Jambo la kwanza ni wastani wa juu wa mvua ambao unaonekana, mvua zimekuwa nyingi kupitia vipimo vyetu. Jambo la pili ni ongezeko la mtiririko wa maji katika mito. Jambo la tatu ni ongezeko la usawa wa maji katika ziwa na mabwawa, na jambo la mwisho ni kupungua kwa uvukizi katika eneo letu la Ziwa Victoria. Katika vituo vyetu vya kupima hali ya mvua, takwimu zimeonyesha wastani wa mvua kwa kipindi chote hiki cha kuanzia Januari mpaka Machi ni milimita 124.2 katika kipindi cha miezi mitatu, ambapo wastani wa muda mrefu umekuwa ni milimita 103.03. Kwa hiyo kuna tofauti hapo ya takribani milimita 20 ya mvua kuongezeka. Swala zima la hali ya usawa wa maji katika ziwa. Katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari mpaka mwezi Machi, vituo vyetu vimeonyesha wastani wa usawa wa maji kuongezeka kutoka mita 1134. Hii ni wastani wa kina cha maji kutoka usawa wa bahari, ndio kipimo ambacho huwa tunakitumia kwa ajili ya kuangalia usawa wa maji katika ziwa. Kwa hiyo imetoka 1134.0 ambao ndio ulikuwa usawa wa mwaka jana, mwaka 2020-23. Lakini kwa mwaka huu wastani umekuwa 1134.4 kwa mwaka huu. Lakini wastani wa muda mrefu ni 1134.4, lakini kwa mwaka huu kutoka mwezi Januari mpaka Machi usawa umesoma 1134.56. Kuna tofauti ya karibu 0.56 mita kutoka mwaka jana na mwaka huu ongezeko la maji. Lakini tu vipimo vya jana tarehe 24 ya mwaka huu kimesoma wastani wa juu zaidi kuwahi kufikiwa tangu kuanza kusoma kwa hivi vituo takriban miaka 59 kutoka tulivyoanza, ambao ni 1134.86 average mean sea level, ambayo ni wastani mkubwa zaidi kuwahi kusomwa katika Ziwa Victoria tangu tumeanza kusoma. Kabla ya mwaka huu rekodi hii iliweza kuzibwa tena, ili kufikiwa mwaka 2020 Mei 21, ambapo wastani ulisoma 1134.84. Kwa hiyo imevunjwa tena mwaka huu imefika 1134.86. Bodi imependa kutoa rai kwa watumiaji wote wa maji na vyanzo na wanaoishi karibu na vyanzo, wanaofanya shughuli zao karibu na vyanzo katika mialo kando kando ya vyanzo, lakini pia wenye miundombinu katika vyanzo hivi vya maji kuweza kuchukua tahadhari stahiki juu ya ongezeko la maji, pengine lisije likaleta madhara au madhara makubwa zaidi katika shughuli zao au katika maisha yao ya kila siku.
Nao baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wamesema ongezeko hilo la maji limewaathiri katika maeneo yao na kuiomba mamlaka hiyo itoe elimu juu ya athari zinazoweza kujitokeza.
Kwa sasa tunaona kuna ongezeko la maji ambapo mvua zimenyesha kwa wingi zaidi. Sasa Ziwa Victoria limesogea na limeathiri kazi ambayo tulikuwa tunaifanya hapo, tunafanya kazi ya utalii ndani ya Ziwa Victoria. Sasa limetuathiri kwa kiasi kikubwa sana kwamba hata wale wateja wanashindwa kuingia hii sehemu kwa sababu hamna hata njia za kupita, na pia kuna vijana wengine ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye kitengo cha garden pia wameshindwa kuendelea na kazi kwa sababu maji yameathiri kiasi kikubwa, garden imefukiwa na sasa hivi haionekani. Pia na hata wateja kwa mahususi saa hizi kwa maeneo haya hapa waonekani. Kwa kweli ongezeko la maji Ziwa Victoria limeathiri sana shughuli mbalimbali ambazo zilikuwa zinapatikana katika haya mazingira. Mamlaka zinazohusika na masuala ya mazingira kwa sasa na zishauri ziweze kutoa elimu hasa kwa watumiaji wa mazingira haya, wasiweze sana Kuingia ziwani, kwa sababu saa hizi kwa kiasi fulani kina kinaongezeka, kwa sababu maji yanapokuwa yanaongezeka pia kina kinaongezeka. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba kwa wale wote watumiaji wa mazingira haya, watoto, wazazi wanapokuja maeneo ya garden waweze kuangalia watoto wao pia. Serikali inatakiwa sasa iweze kutafuta njia mbadala ya kuweza kuhifadhi hii garden, na vile vile pia unaposema kwamba kwenye mambo ya kuhifadhi mazingira pia hapa serikali yetu inatakiwa iweke mikakati mahususi ambayo itasaidia pengine kwa watu ambao tunaisha mazingira tusiweze kuathirika zaidi, na pamoja na kuweza kutoa elimu na pia kutoa angalizo kubwa sana kwa watu ambao wanamiliki boti na pia watu ambao wanakuja kwa ajili ya kupata upepo wa ziwa Victoria.